Nice kama nota, I don't know. Hivi umeiacha Tanzania, machozi yanatokota, yeah. I don't know.
Edward Ngoyai Lowassa, mwanasiasa mashuhuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasiasa aliyeitumikia Chama cha Mapinduzi kwa karibia muda wote wa maisha yake isipokuwa miaka mitatu, yaani 2015, 2016 na 2017 alipokuwa akikitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Analia Mama Samia, ni kweli baba ulifanya siri, maana hukuonesha dalili, ona leo tunabeba mambo ulopanda yananawili, rudi situpata fadhali. Baba we umekwenda mbali,
Edward Ngoyai Lowassa amefanya kila yaliyompasa afanye katika dunia hii ya siasa.
msalimia Nyerere, mwambie Mkapa Mama Samia yupo, tutakumbuka milele.
Ndoto yake kubwa na ndoto ya Tanzania wengi ilikuwa ikimuona Edward Ngoyai Lowassa akielekea Ikulu.
Furaha imekata, tumejawa majuto, hakuna tena kelele, kimya kimetanda, unaweza dhani ni ndoto, baba yetu kaondoka.
Mwaka 2015 kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM ilipoweza kulikata jina lake kwenye orodha ya wagombea wa urais.
Tutaonana tena, mama unatanitoa roho, tutaonana tena.
Hakika nchi ilipitia nyakati ngumu kuliko nyakati yoyote ile ambayo nchi imeshawahi kupitia. Kila mtu alihuzunishwa na hiki kitendo cha kukatwa jina kwa mgombea huyu wa CCM Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Tutaonana, tutaonana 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 tutaonana,
Lowassa. Mimi ni Anselm Julius. Leo hii tupo live.
kunako tutaonana tena,
Edward Lowassa hatupo naye tena, lakini mwaka 2015 mara baada ya jina lake kukatwa kwenye kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, ndipo alipoweza kubadilikia angani, kwa kuwa yeye aliamini ni safari ya matumaini.
tutaonana, tutaonana tena, tutaonana tena, pumzika salama.
Alibadilikia angani na kujikuta akijiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichokuwa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Edward Ngoyai Lowassa, kipenzi cha Watanzania, mtu mashuhuri, mtu aliyetuaminisha kuwa huenda mara baada ya miaka 50 ya CCM tungeenda kumpeleka kiongozi wa kwanza madarakani ambaye ametoka nje ya CCM. Alikuwa akihubiri kuwa tukiyataka mabadiliko, tunayataka mabadiliko, tukiyakosa nje ya CCM tuyatafute, tukiyakosa ndani ya CCM tuyatafute nje ya CCM. Huyu ndio Edward Ngoyai Lowassa, kipenzi cha Tanzania. Kwa hakika Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015 siasa ya Tanzania ndio mwaka ambao kulikuwa na siasa tamu kabisa, pengine kuliko mwaka wowote ule tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Ni Edward Ngoyai Lowassa pekee ndio ambaye amefanikiwa kupeleka wabunge wengi kabisa kwenye bunge la 11 ambao wametoka kwenye vyama vya upinzani. Haikutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu waliamini Lowassa anaenda kushinda uchaguzi wa mwaka 2015 na kuitoa CCM madarakani. Oh, tatati Lowassa hatupo naye tena. Huyu ni kiongozi shujaa, anapendwa ndani ya CCM, alipendwa nje ya CCM, anapendwa na watu ambao sio wanasiasa kama mimi. Huyu ni Edward Ngoyai Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa mwaka 1953 Agasti 29. Pumzika kwa amani mwamba, pumzika kwa amani shujaa wa taifa hili. Hakika katika maisha yako yote ulikuwa ukipigania bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndoto yako kubwa ilikuwa ni kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndoto imeota mbawa mara baada ya kifo chako. Edward Ngoyai Lowassa, pumzika kwa amani shujaa, pumzika kwa amani waziri mkuu mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pumzika kwa amani. Mimi Anselm Julius nitakukumbuka daima.